Mheshimiwa Mwenyekiti, ninarudi kuja kufanya kikao na mabalozi, na leo ametimiza ndoto yake. Hongera sana. Kuita mabalozi wa wilaya nzima sio mchezo kama alivyosema Mheshimiwa Mstahiki. Tuna mabalozi 717 katika wilaya nzima ya Singida Mjini. Na Mheshimiwa mbunge alivyokuwa mjanja, na leo ni siku ya wapendanao, akaona apendane na Mheshimiwa. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Pigeni makofi mengi kwa Mheshimiwa. Ameona siku hii njema kabisa ya wapendanao, aje afanye kikao na Mheshimiwa madiwani, ale anywe na madiwani na waheshimiwa mabalozi. Mabalozi oye! Ndugu zanguni, waheshimiwa mabalozi, mabalozi kwa Chama cha Mapinduzi ni kila kitu. Mabalozi wetu kwa Chama cha Mapinduzi, bila nyinyi sisi hatuwezi kuwepo. Na ndio maana unakuta nyumba ya balozi bendera inapepea masaa 24, haishushwi. Ni kwa sababu nyinyi ni wakubwa kuliko kiongozi mwingine yoyote. Mimi leo nikitoka napeperusha bendera, ikifika saa 12 naishusha, lakini ya balozi mpaka itakapochanika chanika. Pigeni makofi kwa mabalozi wetu. CCM oye! Kwa kweli tunawapenda sana, lakini kwa dhati ya moyo wangu niwapongezeni sana sana sana. Mwezi wa 10 tulikuwa na mchakato wa uchaguzi. Leo hii tunatembea kifua mbele kwa sababu tumeshinda madiwani wote 18 wa jimbo la Singida. Lakini tumeshinda madiwani wote wakiongozwa na mstahiki meya mnayemuona hapa pamoja na naibu meya. Mpaka na madiwani wa viti maalum ni alama tosha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru kwa dhati, Mheshimiwa mbunge ameshinda kwa asilimia kubwa mno ambayo haijawahi kutokea katika jimbo la Singida. CCM oye! Asilimia 97 sio mchezo. Niwashukuruni na hii kazi kubwa mmefanya nyinyi mabalozi, mmetoa watu, mmefanya kampeni, wamekwenda kupiga kura na hatimaye Chama cha Mapinduzi kimeamka kidedea.
Nauliza, nani kama mama?
Lakini niwashukuru kwa dhati ya moyo kwa maana ya Singida na hasa Singida mjini, Mheshimiwa Rais Daktari Samia mmemheshimisha, tumempa kura zote za kishindo.
Nauliza, nani kama mama?
Mama Samia oye! Samia jembe si jembe? Na tunamuona jinsi anavyofanya kazi, si ndio ndugu zangu? Sasa heshima hii kubwa tunaipata ni kwa sababu ya kwenu ninyi mabalozi wetu. Mnafanya kazi usiku na mchana, na kwa heshima ile ile, na Mheshimiwa Rais alitambua kwamba mabalozi wetu wanafanya kazi kubwa, na ndio maana akawapa usafiri wa baskeli. Mabalozi oye! Na leo usafiri huu ndio umempokea Mheshimiwa mbunge kwa ishara ya kwamba nenda kamwambie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mabalozi tumepata usafiri, sasa tunakwenda kufanya kazi ya chama, tunakwenda kuingiza wanachama, lakini tunaenda kuhakikisha usalama unakuwepo kuanzia ngazi ya chini. Si ndio ndugu zangu? Mabalozi oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? CCM oye! Na kwa nini tunasema CCM huwa tunashinda? Si ndio? Tunashinda kwa sababu tayari tumeshawekeza kwenye mizizi. Ukiona ule mti nje umechanua, maanake mizizi yake inafanya kazi. Na kama mzizi wa ule mti haufanyi kazi, ukikauka, manake mizizi yake haitembei na wala haifanyi kazi, si ndio? Na mti wake ule utakauka na tutaenda kukata, wanawake tutatengeneza kuni, tutapikia. Lakini Chama cha Mapinduzi kilikuwa na akili, ndio maana tumeanzia kuweka mabalozi ndio mizizi na roho ya Chama cha Mapinduzi. Mimi huwa nawaambia kila siku wapinzani, hamtoshinda kwa sababu nyinyi hamjaanza kuwekeza kuanzia chini. Na mara nyingi huwa nawatolea mfano, nawaambia Ukivalia juu manake wewe hata ukiamka asubuhi ukianza kuvaa juu huku, watoto watakuona kwamba huyu keshakuwa chizi. CCM oye! Kwa hiyo lazima uvalie chini, unakarabati kila kitu alafu unaleta juu. Mabalozi oye! Singida mjini oye! Chama cha Mapinduzi kilikuwa na akili, tumeanza na mashina kwa sababu tumeanzia chini, hatimaye tunakwenda juu. Ndio maana wapinzani hawafurukuti wala hawawezi kushinda. Mheshimiwa Mbunge, naendelea kukupongeza sana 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 na kupongeza kwa heshima kubwa ambayo umetutengenezea katika wilaya ya Singida mjini. Kutuitia mabalozi wote sio jambo dogo, na nikizingatia hivi karibuni alikuja akafanya kikao na wazee zaidi ya wazee 800 walikuja kwa ajili yake, akasema mulikanyoka anaanziaga wapi? Alianza na wazee, sasa anakuja na mabalozi, na hatimaye Mwenyezi Mungu akimjalia ataanza na mambo mengine. CCM oye!